Wapendwa wa familia ya Mungu, kama kuna kitu ambacho kinaleta furaha ya ndani, furaha ya kweli kweli, ni pale ambapo mtu anapotoa huduma au anapotoa kitu, halafu yule aliyehudumiwa akatoa asante ya kweli kabisa ya ndani ya moyoni. Ukaona huyu kweli ameshukuru kutoka ndani, unajisikia raha sana. Nakumbuka mama mmoja ambaye alimsaidia mtoto yatima. Yule kijana akakua, baadaye akapata kazi. Mama yule alifikiri mtoto huyu basi ameshakuwa mkubwa, amenisahau hivyo. Lakini siku moja akamwona yule mtoto amekuja nyumbani kwake, akampa bahasha, akamwambia hivi, mama, huo ni mshahara wangu wa kwanza na nimekupa wote, kumwambia Mungu asante na wewe kwa kazi nzuri uliyofanya. Yule mama kusikia kwamba ni mshahara wa kwanza na amenipa wote, alilia machozi. Aliona kweli huyu mtoto ana shukrani kutoka ndani, kutoka ndani kabisa, mpaka kalia. Na wakati mwingine pia inawezekana ukafanya kitu kidogo tu ambacho unaona sio muhimu kwako, kivile kumsaidia mtu vile, kwa mfano, mpaka unakuwa embarrassed. Mimi nakumbuka nilipopata upadre, kulikuwa na wageni wengi wengi kidogo, na kulikuwa na wageni kutoka Switzerland. Kulikuwa na baba mmoja ambaye alikuwa na photographer, alikuwa anapiga picha siku ile hivyo, kanipiga picha, baadaye tukaongea jioni ile. Mimi nika appreciate kwamba alinitengenezea album nzuri. Sasa nilipopata nafasi ya kwenda Uswisi, nikachukua likopo hilo la kahawa kubwa na kinyago, nikampelekea yule baba. Nilipomkabidhi alilia, akasema kweli, yani kile kidogo nilichofanya unanifanyia hivi? Alilia. Ndugu zangu, kinyume chake ni watu ambao hawashukuru, wanaleta maumivu sana, wanaleta maumivu sana. Nilikuwa nahubiri kanisani siku moja, na nilikuwa nataka kutoa mfano wa kushukuru. Kulikuwa na watoto wengi na wazazi. Sasa nikataka kufundisha wazazi kwamba baadhi yenu mko wakubwa lakini hamjui kushukuru, lakini watoto wanawazidi katika kushukuru. Wazo langu lilikuwa hilo. Kwa hiyo mbele yangu kulikuwa na mama na mtoto kabinti mdogo zaidi ya ile. Nikamwita yule binti, binti njoo, akaja. Nikampa noti ya shilingi 2,000. Akachukua mkono wake wa kushoto akaichukua kama na nyang'anya, akakimbia kwa mama yake bila kusema lolote. I was embarrassed. Kwa sababu lengo langu lilikuwa nitumie ile kama fundisho kwamba watoto waliolelewa vizuri kama huyu anasema asante, hata mtoto mdogo. Kwa hiyo akaondoka hivi hivi, nikajisikia ovyo kidogo. Na ndivyo inavyokuwa. Ndivyo inavyokuwa tunapofanyiwa kitu alafu hatushukuru. Muda mfupi uliopita tumesikia mfano wa wakoma 10. Wote mnajua ukoma huo, ugonjwa mbaya, ugonjwa ambao unatafuna mtu miaka hata miaka 10 unakuwa ndani yako, alafu unaanza kutokeza, unaanza kula pua, sijui mikono, vidole hivyo. Kwa hiyo watu walitengwa wakati ule, elimu ilikuwa kidogo sana ya science na kadhalika. Hata siku hizi wapo wachache, lakini haitishi tena kama wakati wa Yesu. Sasa hawa wakoma 10, naomba tuwatazame pande mbili kama shilingi vile, eh? Upande mmoja hawa wakoma wana mambo ya kutufundisha. La kwanza ni imani. Imani yao. Wanakuja kwa Yesu, wanamwomba awaponye, Anawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Hajawaponyesha eh? Wakati wanaondoka hapa kwenda kwa kujionyesha, walikuwa bado na ukoma wao. Lakini kwa sababu walikuwa na imani ya kweli ndani kwamba huyu jamaa huyo alichosema ndicho atatufanyia, walienda kwa imani na kweli njiani wakapona. Sasa wangekuwa hawana imani kama Naamani mwanzoni alikuwa na imani sawa sawa, wasingalipona, lakini imani yao iliwasaidia katika kupona. Kwa hiyo fundisho la kwanza ambalo ningependa tulipate leo kutoka waheshimiwa hawa, tuongeze imani, tuongeze imani kwa Mwenyezi. Imani ina uwezo wa ajabu, mnajua eh? Imani. Unajua kuna nyeupe. Amecheka, hataki nywele nyeupe huyu jamaa, hataki mvi. Anataka kusema jambo lilitokea la kweli eh? Bali mkamata mwizi bwana. Walikuwa vijana wawili wanaiba. Sasa wale wazee wakafunga vitambaa vyeusi machoni hivyo. Halafu wakachukua mapanga yanang'aa hivi. Wameanoa kwenye jua hivyo. Wakawaambia leo tunakata shingo zenu nyinyi wawizi sana. Wakawalaza chini. Alafu mmoja akakimbia ndani kwenye friji akaenda kuchukua liponi la barafu hilo. Akampitisha jamaa shingoni kap. Mmoja huyo, nywele zote zikawa nyeupe. Baba Rais, sisemi kwamba sisi tuna nyeupe sababu tulitishiwa maisha. Na mwingine walipopitisha akafa kweli. Barafu tu eh. Conviction, imani ni kitu cha ajabu sana. Sasa imani ya namna hiyo uwe nayo kwa Mungu, unaonaje mambo hayo? Uyahamisha milima anavyosema Yesu. Kwa hiyo la kwanza naomba tulione hilo la kuwa na imani, imani katika maisha yetu. Na nilisema hilo kwa sababu vijana naona mpo wengi hapa. Wengi tuna tabia ya kufikiri kwamba lazima tupate ndio tuamini. Nasikia vijana anasema maisha bado magumu bwana, nikipata hela ndio nitashukuru Mungu. Wewe unafanya biashara na Mungu lakini yaani akupe ndio mshukuru. Hiyo biashara hiyo sio imani. Kwa hiyo naomba tu watu wa imani kweli na sio kusema anifanye hivi ndio nimwamini. La pili, fundisho la pili ambalo tunaliona kwa wakoma hawa ni yule aliyerudi, yule Msamaria yule. Anaporudi tunaambiwa anapiga kelele. Haji kimya kimya hivyo, anashout. Au baadaye anamsujudia. Ndugu zangu, hivi kweli kila tunaposhukuru tunashukuru kwa sauti? Maanake hadharani wakati mwingine tunashukuru hadharani. Nitoe mfano mdogo sana, mdogo kweli. Jamaa lilienda hotelini akaagiza msosi, kaanza kula. Akaja mama mwingine hapo, atoa wata mama huyo nadhani. Yeye akaanza kwa kusali kwanza kabla hajala. Yule jamaa likamtazama likamwambia, wewe mama unasali nini hapa? Anambia anamshukuru Mungu, shukuru Mungu kwa msosi. Akamwambia na nyumbani kwenu kuna wanaosali vile vile kama wewe. Akamwambia baadhi wanasali wengine hawasali. Akasema wale ambao hawasali ndio wana akili. Ni wasomi hao. Wenyewe unasali. Unasali nini? Hii haki yako mama, mbona Mungu msosi upo. Kwa hiyo hadharani kumshukuru Mungu. Unajua wakati mwingine mtu akikufanyia kitu kizuri unajisikia kwamba nikamwambia asante, lakini unamwambia baba askofu, naomba twende ofisini kwanza. Kama kuna watu mapati wale, baba twende ofisini na kitu cha kukwambia. Akifanya baba askofu, nataka kukushukuru tu, asante, ile kitu habari. Jamaa naona akisema asante mbele pale watu wanasema kumbe lile nyumba yake imepigiwa bati na askofu, alafu anajisifu amechanga. Yaani tunaogopa hiyo. Kwa hiyo tunataka tutoe asante kwa kificho ficho hivyo. Na nisikie nyinyi watu. Jamaa anakufanyia jambo zuri unataka umwambie asante pembeni, sauti ya chini hivyo. Haya basi. Mkoma anatufundisha hapo. Lingine ambalo tunaliona, tunajifunza hapa ni Tuendelee kumpenda Mungu. Sasa turudi katika injili yetu na wakoma wetu. Kuna wale tisa sasa ambao hawakurudi. Hawakurudi kabisa kushukuru. Na hilo linamkera Yesu. Hivi kwa nini hawakurudi? Mnafikiri walikuwa na sababu? No, walikuwa nazo tu nyingi. Kuna baadhi hawakurudi kwa sababu walijilinganisha na watu wengine. Kama alikuwa baba amejilinganisha na mke wake, akajilinganisha na mtoto na majirani, akasema wale mbona wako safi, mimi nilikuwa na ukoma, sasa nimeponyeshwa, nimekuwa kama wao, sasa nakwenda kushukuru nini? Si haki yangu jamani, nakwenda kushukuru nini? Sisi nasi tunafanya kosa hilo sana. Mara nyingi Mwenyezi anatupa vitu, tunaona mbona haki yetu tu. Kwa wiki mbili mfululizo hapa Dodoma tumekuwa tukipata mvua mvua mvua. Nikaa naogopa hata leo kwamba siku hii itakuwaje tu. Lakini jua kametoka na nimeshaanza kuona kama kawaida yetu. Hata Mungu sijamwambia Mungu, Mungu pole Mungu Lakini nakushukuru sasa. Nafikiri haki yetu taabu. Wengine wanasema hawakuwa na muda, hawakuwa na muda. Wameshapona, wengine walikuwa walimu wanataka kwenda kufundisha, wengine ni wakulima wanataka kuwahi kuvua samaki, hawana muda wa kuja kushukuru. Na wengine ile safari ni ndefu bana. Mmesikia injili imesemaje? Wanatoka, Yesu amekutana nao wapi pale? Samaria, mpaka wa Samaria na Galilaya, hapo katikati. Kule juu Samaria, chini huko Galilaya. Na mapadri hawa walikuwa huko Galilaya, huko chini huko. Sasa wamepiga mguu kutoka Galilaya mpaka kwa Samaria kuwafuata hawa jamaa. Halafu njiani ndio unapona. Sasa anajiuliza kweli nirudi mpaka kule Samaria? Hata huo muda bwana, siku nyingine. Kwanza Yesu anajua tu. Ikatoka hivyo, ikatoka hivyo. Na mwingine akajiuliza, nitoke hapa nikodishe punda sijui au bodaboda, sikuwepo wakati huo. Niende tena, hata hiyo gharama pesa yote. Ningepata kitu moja baridi moja baridi tu, alafu nikamwambia Mungu asante kwenye chia zingetosha bana. Haya, kabana. Ndugu zangu, sisi nasi tunakumbwa na hayo matatizo. Tunapanga kushukuru lakini tunasema kesho bwana, kesho bwana, mpaka inatoka hivyo. Lingine linalotufanya tusishukuru ni somo la pili mmelisikia. Paulo anapoongea na Wakorintho aliona kuna tatizo pale. Watu wengine hawashukuru kwa sababu wanajilinganisha. Mtu anasema nimshukuru Mungu kwa sababu siku moja kuna mapadri wengine wameshanisikia, nilisoma mfano mahali fulani. Niliwauliza kina baba, yeye kina baba mmeshaomba misa kushukuru Mungu kwa mke wako uliye naye? Wakacheka wote. Sasa kwa nini walicheka? Unajua sijui kichwani mwao kulikuwa na kwenda nini, lakini ningalimsimamisha mmoja na hakika mwingine angesema huyu baba askofu wa mtaa, huyu wenzangu wana mke mzuri zaidi kuliko wangu. Kwanza wangu mvivu hivyo. Sasa namshukuru Mungu ni sababu gani bwana? Na kina mama wengine wakisema hivyo, bwana huyu ni shukuru Mungu huyu. Kilaza. Mume gani huyu bomu? Kwa hiyo watu wanajilinganisha, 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 mwishoni kushukuru hawashukuru.